Tulia. Asante. Oh, Mr. Speaker, nasema ni Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Na mimi nataka kushukuru siku ya kwanza hii bunge yetu kuongea ukweli. Ukweli ni Mr. Speaker. Na sangaa mtu anatoka Migori. Ule jamaa mwenye ametoka hapa anatoka Migori. Na hajawahi salamia gavana wake kwa sababu anakaa kwa ofisi na panga. Bado unajua huwezi salamia, ni panga. Sasa nasifu magavana ya wenzao. Mimi nasema ya kwamba sifu gavana wako. Wacha kuenda Homa Bay na wewe unatoka Migori na bado ako hapa kwa ofisi na panga ngapi? Mbili. Ochilo. Ochilo. Ochila yako. Gavana wake wa kwanza ako ndani, ya pili ako na panga. Sasa ndugu yangu sifu tu gavana wako. Ya pili, wanasema ati sisi tunadanganya Sifuna. Wewe ukiangalia mwenye ako hana akili ndio anafuata Ruto. Sisi tumeenda na hii kitu. Na sio tafadhali, tumeenda na hii kitu. Hii kitu tumeenda. Mr. Speaker, Christmas sio kila siku, mpaka 20, 12 months ipite. Wewe Bukusu tulia. Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi bora tutatoa Ruto 2027. Hiyo ndio dili yetu. Bora tutoe Ruto, hata kama Matiang'i ndiye atakuja ama Natembeya ama mtu yoyote, bora Ruto ameenda nyumbani. Hawezi sumbua wa vijana wetu hapa ati sisi wametengeneza chama ingine, hata ule mtu pia ako kwa hiyo chama, ati vijana kujua gava. Sasa hiyo ni gani? Hiyo ni harakati. Ati saa hii, simama hapa speaker, simama hapa speaker. Ngoja. Ati saa hii walipiga content hapa, wanataka kutumia Raymond Omollo ndio watumwe pesa. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi nimepiga siasa. Mimi nimepiga siasa. Protect me. Protect me. Protect. Bado wanapiga kelele.
Order, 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 Ken Nyalesoss. Nyalesoss, order, order, order. Sawa, endelea. Oteng, order, Oteng, order, order, order.
Asante.
Sawa.
Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta unapiga tu content moja unaitwa. Na hii wanasumbua na manguo white wajaitwa mpaka saa hii. Sasa mimi naambia vijana, kila mtu arudi kwa kazi yake. Amefanya mpaka kuna tulikuwa na spika mwingine hapa amekuwa wazimu siku hizi. Ati kijana tujue kama ndio huyo hapo nyuma. Amekuwa mwendawazimu. Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Mr. Speaker, mtu alikuwa mwalimu, alikuwa anafunza watoto. Saa hii ati vijana jua gava. Nani anafukuza watoto? Nani anafukuza watoto? Asante. Mr. Speaker. Mr. Speaker, kukosa pesa inafanya wananchi wanateseka vibaya sana. Kukosa pesa. Mimi nitoke kufunza watoto, nirudi hata vijana jua gava. Sasa huyu ni kijana. Huyu ni kijana huyu. Tena hiyo tabia nikiona hapa huyu akiwa kwa ndani na huyu. Huyu, ona tumbo yake. Mnasumbua Ruto ati vijana jua gava. Na hukupea Ruto kura. Hawakupea Ruto kura. Naongea kwa nafasi yangu. Wewe tulia. Unauza makaa, mbona uko black hivyo? Asante. Asante. Mr. Speaker, mimi sitaki mwenye anasumbua serikali, kwa sababu wakina Sifuna wanasumbua serikali, alafu hawa pia vijua gava, huyu, ona huyu. Sitaki, sitaki. Nikikuona na hiyo kofia na wewe mwalimu utatoka mbio. Ya mwisho, Mr. Speaker, saa hii tukiangalia Wajaluo wote na yani Kenya yote tunaenda Homa Bay. Na mimi nataka kusema ya kwamba Sisi kama Jaluo, Luo Nyanza, tupige siasa yenye Raila Amolo alitufunza. Saa hii Sifuna alikuwa Western na watu wa Western wengine wako kwa serikali, na si kuona mawe ama panga. Walisema Sifuna, wewe tafuta kura yako, lakini kuna mkora mwingine hapa Homa Bay akiona Orengo anajua Orengo anaenda kuharibu mkate yake, na tunakuja kuharibu hiyo mkate yenye unapewa na Ruto. Tutasema ukweli na tunakuja Homa Bay. Hata sasa watu wa tutam wote wanaenda Homa Bay. Asante sana, na huyu gun tutakomboa huyu huyu na huyu kuja kuja, tunaenda Homa Bay. Asante.
Asante. Sawa sawa. Haya, tu
Mimi ndio Pindra.
Bwana we ywago riwe ngani owuo ah.
sang'eny kawuono.
Mimi ndio Pindra.
Sawa.
To inyu jin kul. To ng'wono wuoyo ga piny.
Order nani? Nani? Si wacha huyu jamaa aongee. Unajua kuongea ni mingi. We nani, order nani? Nani? Hebu endelea.
Haya, asante sana. Kwa majina ni Titus Olo aka Pindra. Mimi kabla niingie kwa mada, it is quite unfortunate and there's a member mwenye ametoka hapa that Orengo being a de facto. Nowadays nasikia wanamuita Zidi Jule. Eti anashabikiwa hapa, anasifiwa kwa kuwa yeye anakunywa chang'aa, wengine wakikunywa nini? Wakikunywa pombe zingine. Eti anasifiwa juu ya hiyo. Orengo mtu mzima anasifiwa mbele ya kamera juu ya kukunywa chang'aa. It is quite unfortunate. Mada alikuwa amesema Sifuna amefanya rally huko kwao hajapigwa, na huko Homa Bay kumekuwa na vita. Sisi hatuna vita kama watu wa Homa Bay,
Wewe unatoka Migori bwana.
hatuna vita na hakutakuwa na vita. Na nyinyi watu walinda wananchi, tunataka muende mtembee hapo, hakuna mtu anawapiga. Wenye hatutaki waende pale, wale watu wanapeleka vita pale ni hawa wenye wanabebwa na Sifuna. Wakifika pale hiyo naye hapo naye wakifika hapo hapo, hao ndio watu wanaleta fujo Homa Bay. Orengo ni mtoto wetu, babu ni wetu, na huyo mwenye anatubebea, yeye ndiye anatuchokoza. Kama unataka kufanya rally Homa Bay vizuri, kuja ufanye rally venye umefanya huko kwenu, acha kuja kutupanga na watu wako. Hiyo nimemaliza. There was a question of whether Sifuna anadanganywa ama ako sawa. Kuna mtu ameuliza kwamba huyu mtoto anasukumwa, amemuita kijana mdogo eti anasukumwa na wale ambao wako na experience wanamwangalia wakiwa nyuma. Huyu mtu anaitwa Sifuna should not be in an equation where presidents wanahitajika bado. Na mimi nimeshinda hapa nikimwambia Sifuna, you are still far from this thing. You can have a dream, but time is not yet there. Calm down. Itafika wakati Sifuna utakuwa umeiva, utakuwa umemea na utakuwa umeweza kisiasa. Tutakuhitaji. Saa hii wenye wanakusukuma uende uwanie kiti ya urais wanakudanganya. Na no wonder in Linda Wananchi kuna wazee kama James Aggrey Bob Orengo, wazee ambao wanajua hii Kenya, siasa ya Kenya inaendeshwa vipi, lakini wanakusukuma tu, wanakuangalia tu, unapotea wanakuangalia tu. We uoni hapo unasukumwa uende uwanie kiti. We ukiitisha hata meeting, hakuna meeting unaweza itisha chama anakose kuwa mtu wa Mount Kenya. Uoni kama unapotezwa? Ukiitisha meeting lazima mtu wa Mount Kenya kuwe pale. You are a puppet of Mount Kenya and they are ruining your politics. Now past 2027, Sifuna, your political history is going to be doomed. And being a foreteller, I'm telling you for a fact, if you don't come back to your senses and realign your politics, your game is over come 2027. You will tell us nothing come 2032. Asante sana.
Sawa sawa. One Haya haya.